NTV ya Dhuhuri. Serikali ya kaunti ya Makueni ikiongozwa na Gavana Mutula Junior Kilonzo imeapa kuimarisha viwango vya masomo kupitia miundo msingi bora. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Silu kutoka Makueni atujuze mengi zaidi. Silu.
Naam, asante sana Frida, kama vile umesema ni kweli tuko katika hapa kaunti ya Makueni ambapo tuko katika shule ya upili ya Kavingoni ambapo hafla ya kuweza kuchanga pesa za kuweza kujenga mabweni na pia kutengeneza barabara inaendelea katika shule hii ambapo gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior anatarajiwa kufika hapa kama mgeni wa heshima ili angalau aweze kuendeleza mchango huu. Na nikupe taswira katika kaunti ya Makueni ni kwamba baadhi ya shule katika kaunti ya Makueni kufikia sasa bado wanaendelea kung'ang'ana na hali ya kudhibiti watoto katika shule, huku ikisemekana kwamba baadhi ya shule hususan katika shule hii ya Kavingoni katika mabweni ya vijana ni kwamba kuna vijana ambao wanatumia kitanda moja, na hii ni basi ndio jambo ambalo limepelekea kufanya mchango huu ili angalau kuweza wa kujenga mabweni kadha wa kadha ili angalau vijana waweze kupata ile hali ya kuwa kijana mmoja analala katika kitanda kimoja. Pia katika mahabara katika shule hii tumeweza kutembea hapo awali katika mahabara ya shule hii tumeona kwamba iko kidogo, na ni kwamba katika mahabara hiyo wanafunzi 50 peke yake ndio wanatarajiwa kuwa katika mahabara hiyo kwa wakati mmoja. Na hivyo basi tukiongea na baadhi ya walimu katika shule hii wametueleza kwamba mahabara hiyo au katika shule hii inao wanafunzi zaidi ya 700, na hivyo basi ni changamoto wakati wanafanya wanafunzi kufanya katika zile kwa kimombo tunaziita practicals katika mahabara. Lakini moja kwa moja Frida, mbona tuandike kwa wino kwa mate na wino upo, tuzungumze na mwalimu mkuu wa shule hii moja kwa moja atueleze. Tunaona kwamba mnafanya mchango karibia, tunaona kwamba mnafanya mchango, labda kwa nini mnafanya mchango hili?
Tutafanya mchango huu kwa sababu shule imekuwa na wanafunzi wengi na nafasi hamna. Kwa madarasa wanafunzi ni wengi madarasani, wamesongamana huko ndani, bweni pia wamesongamana, na hatuna jinsi ila tu tukaonelea tufanye huu mchango kiasi tu tuone kama tunaweza wapanulia hii majengo yale yapo. Wakiingia kule kwa maabara unakuta ni wanafunzi ni wengi na hawawezi toshea huko. Like they are around just 20 who can fit there at once, lakini we squeeze them to about 50. Kwa hivyo tunawaomba watu wa hisani nzuri wakuja watusaidie, angalau tuinue hii shule. Matokeo ya mwaka jana shule ilipanda vizuri, ikapata alama ya 7.18 na inaendelea vizuri. Baadhi ya wanafunzi wale walifanya mtihani 127, about 95 in figure wote walienda chuo kikuu, na yule alipata alama ya chini kabisa alipata D plus, na alikuwa tu mwanafunzi mmoja kati ya 127. Kwa hivyo tunawaomba wale wako kule nje, wale mnatutazama, tafadhalini tusaidieni ili kusudi hao wanafunzi wapate kukata kiu ya elimu. Otherwise nawaomba tu mtusaidie.
Labda hali ya mabweni iko vipi? Tumeelezwa na mwalimu hapa kwamba ukitazama mabweni vijana wanalala wawili katika kitanda kimoja.
Hawalali wawili hususa, lakini vile wanalala unadhani wanalala wawili because vitanda vyenyewe vimesongamana hivi, mmoja akilala hapa hakuna ile mita moja. Kwa hivyo ukiingia huko ndani unadhania wanalala wakiwa wawili, lakini ni vile vitanda vyote vyashikamana hivi. Akiingia kwa mlango anaenda kule mwisho, lazima apingilie juu ya vitanda vile vingine kusudi afike kule kwake. So sio kana vile wanalala wawili, lakini ni vile vitanda vimesongamana hivi, vimeshikana hivi, hakuna nafasi.
Labda hali hii ya kuwa katika mabweni wanafunzi wanalala katika hali hiyo limeletwa na nini?
Imeletwa na ile 100% transition. Alafu shule ikaendelea kufanya vizuri. Kwa hivyo wanafunzi wengi wanakuja huku ili kukata kiu ya masomo. Shule yenyewe imepaa vizuri kimasomo, na wanafunzi wale walitoka standard 8 last year, wengi wao walikuja huku. Serikali ilikuwa inatupatia 197 of them, na walikuja wote. Alafu tulikuwa tumeongezea wengine kule kusudi tusitegemee wale wa serikali wakatae kuja. Kwa hivyo wanafunzi wa kidato cha kwanza wakafika wanafunzi 250 badala ya 100. Kwa hivyo msongamano ukaongezeka. Haya madarasa mengine pia yamesongamana.
Naam, asante sana Frida, huyo alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Kavingoni. Na hivyo basi pia umesikia wanaendelea na kuagiza mchango au msaada. Hivyo basi pia nikueleze kwamba huenda msaada wako unahitajika hapa katika shule ya upili ya Kavingoni. Kufikia hapo sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Frida.
Naam, asante sana Kevin Silu huyo kutoka Makueni.